Kuna watu na hakika wananisikiliza sasa hivi, lakini wana mtihani wa maradhi, wanaumwa na wapo hapa chini. Lakini ikiwa hawaumwi wao au hatuumwi sisi, lakini tunauguliwa. Kuna watu wakiuguliwa na wazee wao, watoto wao, ndugu zao, hata marafiki zao. Huo ni mtihani, ima tutaumwa sisi au wale wa karibu yetu. Lakini kuna mtihani, najua kuna watu wananisikiliza hapa wana mtihani leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi amekuja hapa maskini hajapata hata kikombe cha chai, hajanywa chai wala hajakunywa maji. Huo ni mtihani. Lakini kuna watu wamekunywa chai ila ana mtihani wa kudaiwa kodi ya nyumba. Hivi sasa hivi hata hii hutuba ninayosema haisikii, anasikia kauli au sauti au eko ya mwenye nyumba wake au mwenye duka alolipanga kwamba wakati umefika hujanilipa kodi. Mpo hapa. Lakini wapo hapa watu wana mtihani, ana kesi mahakamani, kama sio yeye ndugu yake wa karibu. Najua wapo hapa. Lakini wapo hapa kuna watu wana mitihani, hawana kazi, anazurura tu mitaani, anatafuta kibarua japo cha kumpatia 300 ya maji ya kunywa na mkate wa siku kati yake yeye na watoto wake. Na alhamdulillah kasoma na vyeti anavyo, lakini ajira hana. Na kila anapokwenda anaambiwa subiri, na anaambiwa maneno mazuri, lakini wakati mwingine anafukuzwa kabisa na kuambiwa maneno yasiyofaa. Ili mradi inathibiti maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mwenyezi Mungu anasema haya, anaongea na watu wote. Na katika hili Mwenyezi Mungu hachungi imani ya mtu, anazungumza na ubinadamu. Ya ayuhal insan, ewe mtu, innaka, hakika jitambue wewe, kadihun, ni mwenye kupambana na mitihani, ila rabbika, hali yako itakuwa ni hiyo mpaka siku utakayokutana na Mola wako. Kadhan, kwa mtindo huo huo mpaka siku utakutana na Mwenyezi. Inathibiti kwamba mimi, wewe unaonisikiliza, hatuwezi kuepukana na mitihani hata ya kupingwa. Na mtihani mmoja katika mitihani mikubwa ni hiyo. Unasema nini, watu wanapokeaje? Hata sisi tunaopanda juu ya membari hizi hatunusuriki na mitihani hiyo. Ninapenda kujitolea mifano. Juzi tu nimezungumza jambo, kuna mtu pembeni kaniandikia message, mzushi mkubwa we. Huo nao ni mtihani mkubwa. Kama hujui aya hii unaweza ukaacha hata uko kusema, ukikabidhiwa mikrofoni hii ukaiacha. Lakini ukijua na ukasoma, la yakhlu almar'u an dhiddin wa in hawala aluzlata fi ra'si aljabal. Wanachuoni wanasema haepukani mtu na mpinzani, lazima mwanadamu apate mpinzani. Wa in hawala aluzlata fi ra'si aljabal, hata akiamua kwenda kuishi majabalini juu ya mlima wa Kilimanjaro, anawakimbia binadamu akakae kule peke yake, kule kule atatokea japo kenge au mjusi atakayembuguzi, atakwenda mbio. Ili mradi hakuna ambaye ananusurika na mitihani. Kwa nafasi nilokuwa nayo kama imamu, kama khatibu, kama mwenye kuonekana katika mambo ya kiimani, basi hukimbiliwa na kila siku na watu chungu mzima. Huyu hana kodi, huyu hana chakula, huyu watoto wake wamerudishwa shule, huyu maskini ya Mungu mzazi wake au yeye mwenyewe anaumwa, macho yake hayaoni, anatakiwa kuchunwa na inatakiwa apate 900,000, na yeye wacha 900,000, shilingi 9 ya kupata kwa siku apate. Tunakutana na haya, yamenisukuma niyaseme haya. Uwepo wa mitihani katika jamii ni kitu cha lazima.